Mwingine.
Fresh mwanangu.
Hongera kwa ushindi wa bao 1-0.
Ni ushindi japo nyinyi mnaweza mkahisi ushindi mwembamba, lakini mfumo wa mpira Afrika sasa umebadilika. Hili goli nyinyi mnaliona dogo, ila goli kubwa.
Kuna maana gani Mandala?
Hili goli kubwa, sisi tukishaenda wao tunatafuta goli la mapema, anakuwa na mlima mrefu. Basi, kwa hiyo sisi tunajua tunachokifanya. Na Simba kupita katika mazingira magumu ni kitu cha kawaida. Tumefunga magoli mawili kwa na Al Masry, kila mtu alishamtoa Simba katika makaratasi, lakini pichi kaamua Simba akaingia. Kwa hiyo sisi tushazoea kupita katika mazingira magumu. Simba tushazoea kupita katika mazingira magumu. Tunajua makosa tumeyaona hapa. Na tumeona kipindi cha pili timu kweli imedrop, huwezi kupinga ukweli kwa sababu pia ni mchezo wa wazi.
Makosa gani, aina gani?
Lakini siku zote binadamu anajifunza kulingana na makosa. Tunaenda kwao, tunabadilisha, tunampiga goli la mapema, Simba anavuka. Na kuahidi cha pesa, Simba anavuka.
Unasema ndo shughuli yao imeishia hapa shughuli yenu.
Hiyo sio, sikiliza, sisi sio wao. Wao goli moja alishindwa kulipata wakiwa na kila wachezaji wote, sio sisi. Simba sisi kawaida yetu kupita katika mazingira magumu. Simba Sports Club tunacheza mpira wa mipango miji, tunatafuta barabara za mitaa, tunatafuta open space and area. Simba Sports Club, wala Simba tunasema tunavuka, hatuishii hapa. Wao unabisha, wao unabisha, wao unabisha. Hatuishii hapa, tunavuka. Wao unabisha. Unabisha, huwezi kuibishia Simba, hauwezi kuibishia timu namba 4 Afrika. Tuna plani kubwa. Tumekuja hapa kweli wametuwini kipindi cha pili, lakini tuna hakika tushawasoma. Waambieni tushawasoma. Waambieni tushawasoma. Tushawasoma.
Tumeshawasoma. Tuna akili. Mandala, mbona umalizi maneno Mandala?
Sasa simalizi, sikiliza Chapesa. Unajua mpira nyinyi mnashindwa kuelewa kitu kimoja. Timu kubwa yoyote lazima ukubali kutokana na matokeo, kutokana na hali ilivyo. Umeona pia tuliocheza leo, hawa kweli wa South kipindi cha pili kwa walibadilika, walikuja na mfumo wa kutushambulia na kuja kublock muda kwa muda. Na udhaifu wa wachezaji wetu kweli Jean Charles hao hawezi kumuongelea vibaya. La kweli kiwango chake kilikuwa chini. Lakini Simba tunajua mipango ya kupita. Sisi ndo tunailizi katika michuano ya CAF kutoka Tanzania. Sisi ndo twenye kibali Afrika Mashariki kuibeba Afrika Mashariki sisi. Kibali tunacho sisi.
Afrika tamani mdhamini wa jezi amsajili mchezaji gani Simba imarike vizuri?
Sisi Simba ngoja, wachezaji ni wawili tu anakuja. Faisali na Mayele, unabisha.
Kuma mlaka pesa.
Sikiliza, anakuja Faisali, anakuja Mayele. Faisali bilioni 1, Mayele bilioni 2, mshahara milioni 52 kwa mwezi. Unasemaje?
Kutoka hoja Arusha.
Unasemaje? Hawezi kwenda kifua kwa sisi. Simba Sports Club the United, the king of Simba Sports Club. Yeah, the champion. Sikia Runge. Sikia Mpanzu, sikiliza. Jamani, tunapomwongelea Mpanzu itabidi wote tushike vichwa kichwani.
Mfano.
Tunapomwongelea Mpanzu, Mpanzu ni mchezaji pekee ana uwezo wa kwenda Uingereza akacheza timu yoyote. Mpanzu ana uwezo wa kwenda Madrid, Mbappe akakaa benchi. Mpanzu ni mchezaji mkubwa. Haijawahi kutokea hapa Tanzania winga bora kama Mpanzu. Sikiliza, sisi hii ni exclusive news na hapa ngoja. Tunawapa exclusive news. Kuna mchezaji alikuwa anatokea sisi gundu. Umeona matokeo haya? Huyo mchezaji angekuwa sisi tusingevuka.
Chama.
Kwa kuwa mchezaji mwenye gundu kaondoka, sisi tunavuka.
Chama.
Chama na gundu. Kuna mtu asije kama Chama na gundu. Sisi tunavuka, mchezaji mwenye gundu hayupo. Tumefukuza wote wachezaji wenye gundu. Fukuza wote. Kwa hiyo Simba sisi tunavuka, taka usitake lazima twende. Hii tunaenda tuishie hapa. Kama unabisha eka hela. Wewe unabisha eka hela. Sisi tunavuka tuishie hapa blaza. Watu wengi mshaanza kukariri kwamba nyumbani ushinde magoli mengi. Ila kwa Simba kwa sababu tuna elimu ya mpira wa Afrika, hili goli moja kwetu sisi ni kubwa. Tunaenda South Africa, kipindi cha kwanza tunapata goli la kwanza, mlima mrefu tuna block, tunaenda na magodoro tunalala.
Mlisema hivyo hivyo Mandala, lakini yenyewe Amaan Complex mechi imeisha 1-0 Mandala.
Sikiliza, humu anacheza wanaume shehe. Unaweza kusema anatafuta goli tatu, hujua hata tumekuja na plani gani. Kwanza tunacheza na timu geni. Hiko kitu kwanza ukijue. Tunacheza na timu ambayo tuijui. Kiufupi leo tumekuja kuwasoma, leo hatujaja kucheza mechi. Leo tumekuja darasani kuwasoma, hatujaja kucheza mechi. Mechi tunaenda kucheza South Africa. Narudia, leo Tumekuja kuwasoma, hatujaja kucheza mechi. Kwa hiyo tushawasoma mechi, tunaenda kucheza South Africa. Tunaenda kumaliza mechi kule kwa sababu hii timu ni ngeni, hamna mtu anayejua. Wewe unaijua hii timu? Wewe unaijua?
Kweli.
Wewe unaijua?
Unajua South Africa.
Umeona lini? Baada ya kupangwa na Simba ndio unaijua. Kama timu ngeni leo tumekuja kufanya masomo, tushaisoma, tushawajua. Mechi South Africa tunaenda kuwapigia mpira mkubwa na mtu amini. Quadratic equation football.
Ina maana gani?
Do you understand quadratic equation football?
Ina maana gani Mandala?
Tunapiga empirical formula. Tunatumia mfumo unaitwa RTK formula. Tunatumia mfumo unaitwa total station area formula. Tunaenda kupiga mpira mkubwa South Africa na mtu amini.
Yes.
Sisi Simba Sports Club nafasi ya 4 Afrika, timu tajiri namba 2 kutoka Afrika, Simba Sports Club.
Yeah.
Tuna utajiri wa bilioni 38.9 ambao tulia katika bilioni 8 ukitoa bilioni hizo 4 unamnunua GSM, unanunua Yanga, unanunua mashabiki wa Yanga bilioni hizo 4.
Yes. Yes.
Sisi tunamiliki bilioni 38 sawa sawa na Yanga 25.9 utajiri wa Simba. Yaani Simba moja sawa sawa na Yanga 25.9.
Yes.
Pamoja na engineer, pamoja na Haribu GSM. Kwa hiyo sisi leo tulikuwepo, tupokuja kwenye somo, tulishawasoma mechi South Africa. Wana Simba.
Yes sir.
Leo tumekuja kuwasoma mechi South Africa.
Yes sir.
Leo tulikuwa darasani.
Ndio.
Umeelewa Simba?
Ndio.
Leo tulikuwa wapi? Darasani. Mechi wapi? South Hapa tulikuwa darasani.
Africa.
Waambieni tushawasoma. Memo anasemaje? Memo anasemaje?
Watu wanafurahia kwamba mmeshinda kuchomoka kupiga mabao matatu.
Alofurahia yuko wapi? Yaani unamfurahia mtu anakula ndege huko Nyasa sijui wapi? Sisi tupo Unguja, tupo Pemba, visiwa pa karafuu.
Kisiwa cha
Wao wapo wapi? Wanaofurahi yuko wapi?
Kisiwa cha historia.
Nijibu, wanaofurahi yuko wapi?
Yuko wapi?
Sikiliza Memo. Lazima muujue mpira. Sisi Simba ndio University of Football from Tanzania.
Lakini unawajua ni watu gani ambao wanafurahi?
Mimi najua si hao wala ndege.
Tunawajua.
Tunajua wala ndege ambao watu wenye elimu ndogo Tanzania. Katika mashabiki wenye elimu ndogo, mashabiki wa Yanga wana elimu ya darasa la pili.
Ndio.
Yaani katika mashabiki wasiosoma, mashabiki wa Yanga hawana elimu, wana elimu ya darasa la pili.
Chekechea. Nafasi ya
Yaani unaongea na shabiki ambaye umemzidi elimu kubwa. Na sisi wana Simba sasa hivi hatuwezi kubishana na shabiki wa Yanga, tunajizalilisha.
Good.
Shabiki wa Simba shikeni, usibishane na shabiki wa Yanga, unajizalilisha.
Yes.
Sisi mashabiki wa kubishana, nisikilize, mashabiki wa kubishana nao sisi wa National, mashabiki wa kubishana nao sisi Mamelodi, Esperance Tunisia, basi timu za chini zote hatuwezi kubishana nazo. Kwa hiyo kama wao wanasema sisi tushatoka, wao ndio wanavyojua, ila sisi tunachokijua, tulia, nisikilize, nisikilize, Wewe Memo sikiliza, Memo sikiliza, kama wao wamesema sisi tumetoka, hao wao, ila sisi tunachokijua leo tulikuwa darasani, mechi tunaenda kucheza South Africa.
Mahesabu ya Baada ya kupata goli. Mahesabu Nani alikuwa?